Msanii huyu Ng'walu Kisinza ametoa shukrani hizo kwa mkuu wa nchi wakati alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi za kiwanda cha Alliance Ginneries anakopata udhamini wa shughuli zake za kimuziki. Amesema kazi ya muziki anayoifanya imekuwa na mafanikio makubwa kwake kutokana na mapokeo ya jamii kupitia muziki wake unaolenga kuchochea maendeleo na mapato ya kifamilia.
Kwanza tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka mitatu. Sanaa imepiga hatua sana kwa miaka mitatu ya mama yetu. Tunamshukuru sana, aendelee kutusaidia sisi wasanii wadogo wadogo, asikate tamaa, aendelee kuwa na moyo wa kutusaidia. Tunaiomba serikali tusaidie, tutengee fedha ya kuweza kutusaidia sisi wasanii wadogo wadogo, kutusapoti. Nina nyimbo ambazo zatoka mwaka jana, mwaka juzi, na nyimbo kama 12 tofauti na za nanili za ugeni, labda za sherehe. Na nyimbo 12, lakini mwaka huu na nyimbo 6 ambazo tayari zina video, nimeachia tatu. Nimeachia tatu, bado tatu. Hivi kweli mpenzi wangu, sina thamani tena kwako. Hivi kosa langu ni nini? Niambie nijue. Nikikumbuka pendo lako Baba ulilonipatia, unanifanya nilie. Hivi kosa langu ni nini? Manyanyaso yanazidi ndani ya nyumba yetu.
Hivi kweli penzi wangu, sina thamani tena kwako. Hivi kosa langu ni nini? Niambie nijue. Hivi kweli penzi wangu, sina thamani tena kwako. Hivi kosa langu ni nini? Niambie nijue. Nikikumbuka pendo lako Baba ulilonipatia, unanifanya nilie. Hivi kosa langu ni nini? Manyanyaso yanazidi ndani ya nyumba yetu.
Aidha, amewaomba wasanii nchini wenye viwango vya juu kuwasaidia wasanii wachanga ili nao waweze kufikia malengo yao kupitia kazi zao za sanaa na muziki.
Studio zipo, lakini pesa ndo shida. Pesa ndo shida. Unakuta labda unatunga nyimbo unakosa pesa ya kwenda studio, maana ni pesa ndefu. Unatunga nyimbo unaishia kwenye audio, unashindwa kushoot video kutoka sababu madansa unatakiwa uwalipe. Unawalipa madansa, labda una madansa 10 kwenye kushuti pale, umlipe 15,000, 15,000 kila dansa, kila nyimbo. Labda 20,000 20 ni maelewano, lakini kuanzia 15,000 unatakiwa ulipe director, unatakiwa uende sehemu ya location. Labda unasafiri kwenda sehemu fulani, labda unaenda Mwanza, kama hapo unatoka labda Bariadi, labda unaenda wapi, Tabora wapi, kwa ajili ya location. Pale unatakiwa usafiri. Unaona? Pale wale madansa unatakiwa wasafirishe director wako na nini, unatakiwa kula, kulala mpaka kurudi, malize kushoot nyimbo zako. Tunaiomba serikali tusaidie, tutengee fedha ya kuweza kutusaidia sisi wasanii wadogo wadogo, kutusapoti. Ya tunaomba sana serikali tusaidie. Na namshukuru pia mkurugenzi wangu Ogolla. Amenitoa mbali mpaka nimefika hapa, na mimi nimeonekana nimesuka na kusuka leo. Lakini nilikuwa sisuki, muda mwingine tu yanyoa, lakini sasa hivi napata kidogo. Amenisaidia sana Ogolla mpaka sasa hivi. Lakini upande wangu uliopo kwenye changamoto kidogo, usafiri, nahangaika sana. Changamoto upo kwenye usafiri kwa sababu mfano kama unaenda kwenye show, umepata jina, unataka kwenda kwenye show, unaenda sehemu ya mbali, unatakiwa usafiri. Sasa usafiri ni changamoto sana. Nyimbo ya kwanza inalenga maisha. Maisha niseme kwangu mimi au kwa wote, maisha niliyopitia na kwa wengine. Kwa hiyo ujumbe ukiusikiliza utauelewa kwamba umemaanisha nini. Ni wa kuelimisha. Nyimbo ya pili ni ya mapenzi ambayo nimeimba kutokana na mfaragano wa kifamilia. Nyimbo ya tatu ni ya asili, yani inamaanisha wazazi wangu, washabiki zangu, naenda kwenye show, naomba wanipokee. Nyimbo ya nne ni ya wanawake waache umalaya. Wanawake na wanaume pia wamo. Okay.
Tabia hiyo waiache. Unakuta labda mwanaume anaacha familia yake, anatelekeza, anaenda kule anakaa na mwanamke ambaye haeleweki, anatelekeza familia, waache. Wanawake wengine wanaacha familia zao, wanatoroshwa au wanaacha tu, anaamua tu kumtelekeza mume wake kwa mambo ya ajabu ajabu, waache. Nyimbo ya nne ni ya wazazi. Ya tano ni ya wazazi. Nyimbo ya sita ni ya kuomba mizimu yangu na Mungu pia anipandishe nifike mbali. Ndio hizo nyimbo za mwaka huu.
Meneja wa kiwanda cha Alliance Ginneries Boaz Ogolla amesema wanatoa usaidizi kwa mwanamuziki Ng'walu Kisinza kutokana na maudhui ya nyimbo zake kugusa maisha ya watu na kuchochea maendeleo ya kisekta.
Mara nyingi watu walifikiria kwenda kwenye nyimbo za kisasa, wakasahau elimu ambao walikuwa nayo ya kijamii. Sasa hivi ili nidhamu na ambao tulikuwa nayo siku za nyuma, hawa sasa ndio wanaturudisha kule nyuma, kwa sababu pindi anaimba nyimbo za asili, kuna vitu wanavitaja ambao pia inagusa maisha yetu ya kila siku. Unapata kama hii inaleta maadili kwenye jamii, na kama alivyosema, kama ameimba nyimbo moja ya ndoa, mapenzi, inaleta maadili, lakini pia akagusia mzazi. Wengi wakisoma na wakaenda kufanya kazi sehemu za nje, miji mikubwa mikubwa, usahau wazazi, lakini yeye akaimba akagusia sana umuhimu wa wazazi. Hii inaleta nidhamu, inaleta upendo pia. Mtu yoyote ambaye amezaliwa anajua nafasi ya mzazi ni nini kwa jamii na kwa maisha yake. Kwa hivyo pia inarudisha mtu nyumbani, anaelewa. Lakini kama sisi ambao tulikuwa na miradi moja ya majiko sanifu, na majiko sanifu haya yalikuwa yanagusa maisha ya kina mama na watoto, lakini pia ilikuwa inagusa mazingira, kwa sababu pindi alisema majiko haya yanatumia kuni chache, kwa hivyo hakuna mtu ataharibu mazingira kukata miti kwa namna hiyo. Lakini pia nakumbuka kuna nyimbo moja aliyoimba pia ya kuhusu kilimo, kilimo bora. Ujumbe ule ulifika, na ukiangalia sasa hivi kwa wale wakulima ambao tumeingia nayo kwenye mkataba yanaenda vizuri. Lakini pia kuna wodi ya wazazi tulijenga, alitungia wimbo moja ambao alisema hii mali ni ya kwenu wanajamii, mna wajibu wa kutunza. Kwa hivyo amepitisha ujumbe. Inawezekana viongozi wa serikali walioalikwa pale wakatoa ujumbe kwamba hii ni mali ya kwenu, inabidi mkatunze. Lakini alipoongeza na ile wimbo pale na watu wanacheza pale, ikawaingilia jamii vizuri, na bila shaka utunzaji ambao tunakiona pale inatokana na ile ujumbe ambao alipitisha siku hiyo.
Hivi kweli mpenzi wangu, sina thamani tena kwako. Hivi kosa langu ni nini? Niambie nijue. Hivi kweli mpenzi wangu, sina thamani tena kwako. Hivi kosa langu ni nini? Niambie nijue. Nikikumbuka pendo lako Baba ulilonipatia, unanifanya nilie. Nikikumbuka pendo lako Baba ulilonipatia, unanifanya nilie. Hivi kosa langu ni nini? Manyanyaso yanazidi ndani ya nyumba yetu. Manyanyaso na vipigo yamekuwa kawaida ndani ya nyumba yetu. Manyanyaso na vipigo yamekuwa kawaida ndani ya nyumba yetu.
Nisamehe mimi, nisamehe sana. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Tuvumiliane mme wangu, tuvumiliane baba watoto, nakupenda sana baba.
Ni kikao cha waandishi wa habari kilichomhusisha mwanamuziki anayechipukia Ng'walu Kisinza, ambapo pamoja na mambo mengine amewasihi wanamuziki wenzake kutunga nyimbo zinazohusu maendeleo. Pamoja na hayo, amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuinua na kuendelea kusaidia wasanii hapa nchini. Nikiripoti kutoka hapa Alliance, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu, Siku Tatuma.